Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Basi kwa njia ya kipekee tunamkaribisha Padre Raymond hapa ambaye ametoka katika Dominican Republic, ni Missionary Congregation of the Servant of the Word of God, na tungetaka kumkaribisha katika parokia yetu ya St. Mary's Catholic Church Kiserian, na hasa katika misa hii ya tatu. Tumkaribishe. Moja, karibu Father, jihisi parokia ya Kiserian. Thank you.
Asanteni sana makatekisi, asanteni sana Wakristo wote kwa parokia hii ya St. Mary Kiserian. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi wote. Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika misa hii takatifu. Jumapili hii neno la Mungu linatufundisha kwamba Mungu anatupenda, kwamba Mungu anatulisha, kwamba Mungu anatuponywa, kwamba Mungu anajali mahitaji yetu na kwa riziki yake hutusaidia daima. Makofi mkubwa kwa Mwenyezi Mungu. Tuadhimishe misa hii kwa imani na upendo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Tunasema pamoja: namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, wewe ndiye ngao ya wote wanaokukimbilia. Pasipo wewe hapana kilicho thabiti wala kitakatifu. Utuzidishie rehema yako ili kwa mamlaka na maongozi yako tupate kuzitumia mali za muda huu kwa namna inayotuwezesha kuambatana na zile zinazodumu milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha pili cha Wafalme. Alifika mtu kutoka Baal-Shalisha, akamletea mtu wa Mungu mikate ya shayari 20 na masuke mabichi ya ngano katika mfuko, ndiyo matunda ya kwanza ya mavuno mapya. Elisha akasema, uwape watu wapate kula. Bali mtumishi wake akasema, je, tuandalie hiki watu 100? Lakini Elisha akasisitiza, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Basi aliwaandalia nao wakala wakasaza, sawa kama Bwana alivyosema. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Wewe waufumbua mkono wako, E Bwana, na kukidhi hamu yetu. Kwa kuimba. Wewe waufumbua mkono wako, E Bwana, na kukidhi hamu yetu. Wewe waufumbua mkono wako, E Bwana, na kukidhi hamu yetu. Kazi zako zote zinakutukuza, E Bwana, wachaji wako wanakusifu, wanautaja utukufu wa ufalme wako, wauhadithia uwezo wako. Wewe waufumbua mkono wako, E Bwana, na kukidhi hamu yetu. Macho ya wote yanakuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Wewe waufumbua mkono wako na kukidhi hamu ya kila kilicho hai. Wewe waufumbua mkono wako, E Bwana, na kukidhi hamu yetu. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwema kwa kazi zake zote. Bwana ukaribu na wote wakuitao, wote wakuitao kwa uaminifu. Wewe waufumbua mkono wako, E Bwana, na kukidhi hamu yetu. Wewe waufumbua mkono wako, E Bwana, na kukidhi hamu yetu. Wewe waufumbua mkono wako, E Bwana, na kukidhi hamu yetu.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Ndugu zangu, mimi niliye mfungwa kwa ajili ya Bwana, nawasihi mpange mwenendo wenu kadri ya wito mlioitiwa. Mvumiliane na kupendana kwa unyenyekevu mwingi, kwa upole na subira. Fanyeni bidii kuhifadhi umoja wa Roho kwa kifungu cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja. Ndio wito wenu. Kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, tena Mungu mmoja, ndiye Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani yenu nyote. Neno la Bwana. Shangilio la Injili.
Nabii mkubwa ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Alleluia.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane. Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari ya kwanza hadi wa 15. Baada ya hayo Yesu alitoka huku akaenda ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Watu wengi wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Yesu akapanda mlimani, akaketi huko pamoja na wafuasi wake. Pasaka ndiyo sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Yesu alipoinua macho na kuona umati mkubwa wa watu wanamjia, aliwaambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Lakini hayo aliyasema kwa kumjaribu, kwa maana mwenyewe alijua atakalofanya. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi ili kila mmoja apate kidogo tu. Hapo mmoja wa wafuasi wake, Andrea nduguye Simone Petro, akamwambia, yupo mtoto aliye na mikate mitano na shajiri na samaki wawili, lakini hii ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akawaambia, waketesheni watu, maana palikuwa na nyasi nyingi mahali pale. Basi wakaketi wanaume wapatao 5,000. Yesu akaitwaa mikate, akashukuru, akawagawia wale waliokaa kabila na samaki kwa ardhi walivyotaka. Walipokwisha shiba, akawaambia wafuasi wake, kusanyeni vipande vilivyosalia kisipotee kitu. Basi wakivikusanya wakajaza vikapu 12 vya mikate ile mitano ya shayiri vilivyowasalia. Hapo watu walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Yesu akatambua ya kwamba walitaka kuja kumkamata wamfanye mfalme. Akarejea tena mlimani yeye pekee yake. Injili ya Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. Mungu ni wema na kila wakati.
Undugu wapendwa, maisha ni mazuri, maisha ni matamu. Kila siku tunapokea baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Hewa tunayovuta, mwanga wa jua unaotuangazia, chakula kinachotupa nguvu ya kufanya kazi, watu walio karibu nasi ambao ni malaika kwa kuja kutoka mbinguni kudhihirisha upendo wa Mungu. Ndiyo maana tunasema Mungu ni wema kila wakati na kila wakati Mungu ni wema. Tunahitaji moyo wa shukrani kwa sababu Mungu hutupatia zaidi ya tunavyohitaji kuishi. Yeye ndiye mkate wa uzima unaorutubisha maisha yetu. Yeye ndiye mkate tunaohitaji kupokea na kushiriki. Katika somo la kwanza, Mungu anatufundisha kwamba ukarimu wetu ni wa thamani sana. Hatupashwi kuogopa au kuona aibu ikiwa kile tunachoweza kushiriki ni kidogo kidogo, kwa sababu kwa msaada wa Bwana hukuna huongezeka na ni muhimu kusaidia na kutatua mahitaji ya wengi. Nabii anatualika kuamini kwamba Mungu hubariki sadaka zetu na kuzizidisha kwa ajili ya ustawi wa wengi. Nabii alisema, basi akaandalia nao wakala, wakazaza sawa kama Bwana alivyosema. Shukrani kwa ukarimu wa kila mmoja mwetu, ubinadamu una mwanzo mpya. Ubinadamu hupokea kwa wokovu wa mengi. Ndio, hapana? Ndio. Mama, je, unatambua kwamba Mungu unataka kumaliza? Je, unafahamu jinsi ukarimu wako ulivyo muhimu kwa wokovu wa watoto yako? Ndio. Watoto, je, unafahamu jinsi ukarimu wako ulivyo muhimu kwa wokovu wa wazazi yako? Ndio. Je, Wakristo kutoka kwa parokia hii unatambua kwamba Mungu anataka kumaliza njaa ya mwili, njaa ya roho, njaa ya upendo kupitia ukarimu wako? Ndio. Ndugu, lazima tuwe jibu la Mungu, upendo ya Mungu, ushirika wa Mungu katika ulimwengu unaoteseka na kutumaini kufarijiwa na maandalizi ya kimungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatualika kupigana kudumisha umoja. Umoja unawezekana na tu tunapoishi wito wetu wa Kikristo, tunapofuata mfano wa Kristo, tunapojiruhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini ni rahisi sana kusahau wito wetu. Ni rahisi sana kujiacha tuchukuliwe na majaribu ya shetani na kuanguka katika dhambi ambayo inatufanya kuwa maadui wa Mungu na undugu zetu. Inasikitisha sana kuona jinsi katika nchi hii nzuri tunajiangamiza wenyewe kwa ardhi, mifugo, kwa nafasi katika serikali, kwa sahani ya chakula, pamoja na mambo mengi. Ndugu wapendwa, tafadhali tunahitaji kujenga upya Umoja miongoni mwetu, ndani ya familia zetu, pamoja na jamii zetu. Tunapaswa kutambua Mungu kama Baba yetu na kuishi kama watoto wake wa kweli. Tunapaswa kushindwa ubinafsi unaotutenganisha na kumpokea Roho Mtakatifu anayetuunganisha. Katika Injili tunapata kuzidisha mikate. Yesu anatufundishwa kwamba miujiza ya Mungu huanza tunaposhiriki kile tulicho na kuwa nacho. Nani unapenda chakula? Inua mikono wako kama jaribu ni ndio. Wewe unapenda chakula? Ndio, kwa sababu chakula ni muhimu ili kuishi. Nini kitatokea ikiwa hatutakula? Kufa. Bila shaka tunapoteza nguvu zetu hadi tunapokufa. Ndiyo maana Yesu anawaambia wanafunzi wake Filipo atafute njia ya kuwalisha watu waliokuwa karibu nao kwa sababu wana uhitaji. Walipata tu mikate 5 na samaki wawili ambao kwa uwezo wa Yesu walisaidia kulisha watu 5,000 na wamebakiwa na kujaza vikapu 12. Ndugu wapendwa, tuombe Mungu katika misa hii atusaidie kila siku kuishi wito wetu wa Kikristo kwa ukarimu. Tuombe Mungu atuongeze imani kwa Yesu Kristo ili muujiza yake iwasekane kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa kuhukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, Aliyenena kwa manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na utukufu wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu wapenzi, tumekutana pamoja kutafakari fadhili aliyotujalia Mungu wetu. Tuombe ili apende kusikiliza kwa huruma sala zetu. Karibuni sala za Mungu.
Mungu wetu na Baba yetu, twaja mbele Baba yetu, twaja mbele siku ya leo tukishukuru na kuabudu. Asante, tunaleta kanisa yetu mbele ya uso wako tukiwakumbuka mapadri wetu, masista, makatekisa, mabishopu na Baba Mtakatifu. Mungu wetu, twaombea Roho wako Mtakatifu aweze akawaongoza katika kila hali na katika kazi yao ambao wanaenda kuifanya. Tunaombea nguvu mpya uweke.
Bariki wazazi wetu, wazee wetu, watoto wetu. Tujalie moyo wa amani, upendo na umoja miongoni mwa kila mmoja wetu. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tuombee wagonjwa. Ngai Mwathani, twoka mbere yaku Jehova, tũkĩrehe arwaru. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova, nĩtwakũmaikũrũkĩrie guoko-inĩ gwaku Ngai. Mwathani ũhote kũmũrathima Jehova, na riri nĩguo matuĩke ma kuongererwo Jehova. Mwathani nĩtwakomonia thayũ waku Jehova, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova. E Bwana.
Sala kwa ajili ya mwaka wa katekesi. Ee Mungu, ni mapenzi yako kuwa watu wote wapate kujua ukweli na waokoke. Tunaomba ujaze mioyo yetu na moto wa upendo wako, tupate siku zote kujifunza na kuelewa mafundisho ya kweli na matakatifu ya mwanao Yesu Kristo na ya kanisa lako zote, na kupata kuyaishi na kuyatekeleza maishani mwetu hadi tupate uzima wa milele kwako mbinguni. Tunakuomba uzidi kumbariki kila mmoja kwa mapaji ya Roho yako Mtakatifu, tunapojibidiisha kuishi kikamilifu imani yetu. Wajalie wote ambao bado hawajaisikia Injili neema ya kukujua, kukupenda na kukutumikia katika kweli na roho siku zote za maisha. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana atakuomba. Sala ya ukarimu kwa Mungu. Ee Mungu, miguu yangu imesimama madhabahuni mwako, nikiwa na shukrani kuu moyoni mwako kwa ulinzi wangu na mema ambayo umetenda maishani mwangu. Wewe ndiye mwangu, wewe ndiye mwangu, wewe ndiye mwangu, wewe ndiye tegemeo langu, tegemeo langu.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ee Bwana, sikubalike machoni pako dua za kanisa lako liombalo kwa unyenyekevu, ili tujalie.
Rejesha Jumapili ijayo ukiwa umeandika jina lako, jumuiya yako na fungu lako. Karibu sana.
Waumini tutoe sadaka tulivyo navyo tutoeni, tumtolee kwa ukarimu Mungu
Salini undugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji hivi tunavyokutolea kutoka wingi wa vitu ulivyotukirimia kwa nguvu tendaji ya neema yako. Mafumbo haya matakatifu yatakatifu mwenendo wetu wa maisha ya sasa na kuthibitisha kwenye furaha za milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Baba wa rehema zote na Mungu mwaminifu, kwa kuwa umetupatia Yesu Kristo mwanao awe Bwana na Mkombozi wetu. Yeye daima aliwaonea huruma walio wadogo na maskini, wagonjwa wa mwenye dhambi, akawa jirani na wasumbukao na waliolemewa na mizigo. Kwa maneno na matendo aliutangaza ulimwengu kwamba wewe ni Baba, nawe unawatunza wanao wote. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu na kukuhimidi, na tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Ee Mungu, kweli u mtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayewapenda wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha, na mwanao kweli yu mbarikiwa yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanya na upendo wake, naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo Baba mwingi wa huruma, tunakuomba utume Roho wako Mtakatifu atakatifusi vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku uliotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitwaa mkate, akabariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huo ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, alikushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ukumbusho wa Kristo umwanao na mkombozi wetu, uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba, akamketisha kuume kwako. Tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia ya hivyo tunakutolea sadaka ya Kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo ya wako, utujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya milele miongoni mwa viungu vya mwanao, ambaye tunashiriki mwili na damu yake. E Bwana, uwe radhi kuliongoza kanisa lako kwenye utimilifu wa imani na mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu John Oballa na maaskofu wote, mapadri na mashemasi na watu wote unawafanya kuwa taifa lako. Fumbua macho yetu ili tuyaone mahitaji ya ndugu zetu, uchochee ndani yetu maneno na matendo ya kuwafariji wale wasumbukao na waliolemewa na mizigo. Utufanye tuwatumikie kwa dhati, tukifuata mfano wa Kristo na amri yake. Kanisa lako liwe ushuhuda hai wa kweli na uhuru wa amani na haki, ili watu wote wapate matumaini mapya. Wakumbuke ndugu zetu waliolala katika imani amani ya Kristo wako na marehemu wote ambao imani yao ulijua wewe peke yako. Wapokee wafurahie kwenye nuru ya uso wako, na uwajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie sisi tukisha kumaliza maisha ya hapa duniani tuyafikie makao ya milele ambapo tutaishi daima pamoja nawe, na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu pamoja na mitume na mashahidi na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya Kristo mwanao. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele mpaka milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, achieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani zetu, Ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima, Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Undugu wapendwa, upeane amani. Mwana-kondoo wa Mungu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu.
Sala kabla ya komunyo. Ee Yesu, mkate wa mbingu, ninakutamani. Uje kwangu uliye uzima na heri yangu. Uje chakula cha roho yangu, unitie imara. Uje mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi zangu. Uje mganga wa roho, uponye udhaifu wangu. Uje ee Yesu, uungane nami. Amina.
Tutayarishe roho zetu, twende mbele
Nyasio, Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nichangamshe, maji ya ubavu ya Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Kuiombea parokia yetu. E Bwana Yesu Kristu, ndiwe kichwa cha kanisa lako hapa kwetu. Kwa matumaini tunakuomba kwa ajili ya waamini wote wa parokia yetu. Uwalinde wote walio nyumbani na ugenini, uongoze wenye furaha na wenye huzuni, uwasaidie wenye afya na wagonjwa, uwavute watu wema na wenye bidii, uimarishe watu walio dhaifu, uwasimamishe walioanguka, uwahimize wavivu na wazembe, uwaonye walio katika hatari ya kupotea, uwafariji wazima na wafu. Atukuze Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuze Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuze Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea sakramenti ya kimungu ambayo na ukumbusho wa daima wa mateso ya mwanao. Tunakuomba zawadi hii aliyotujalia mwanao, kwa mapendo yasiyo na kifani utuletee wokovu, anayeishi na kutawala daima na milele. Amina.
Basi ikiwa leo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa saba, katika jimbo letu Katoliki la Ngong, kila parokia inayo mchango wa pili kwa ajili ya kusimama na makatekista jimboni. Na unapoangalia katika jimbo letu la Ngong ambalo linaanza Transmara, Narok, Kajiado na kuteremka chini, makatekista wamekuwa laini ya mbele kuweza kuweka msingi thabiti wa imani katika parokia mbalimbali, na kila mmoja wetu pia alipitia mikononi mwa katekista. Na kwa hivyo leo tunasimama na huyu katekista ambao mchango huu huwa unamwendea Baba Askofu jimboni, na hatimaye huwa anagawa kulingana na mahitaji ya kila parokia, na hasa tukijua ya kwamba kuna parokia zile kame sana. Kama vile Father Serema alikuwa hapa akatuambia parokia yake wako Wakristo 38 na huenda kuna makatekista 17, na ukiangalia hawezi kuwa support. Mara nyingi unakuta michango hii inaendea zile parokia ambazo kwa kweli haziwezi kujimudu, na huwa tunasimama na walimu hao. Na kwa hivyo ukiwa Mkristo wa Kiserian pia unaomba kusimama na katekista. Kwa hivyo tutakuwa na mchango wa pili kwa ajili ya mchango wa makatekista. Karibuni sana kwa.
Tusimame kwa baraka.
Mungu Mwenyezi akubariki mchango wa Wakristo kwa parokia hii kwa ajili ya makatekista, kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu.
Karibuni katika matangazo yetu ya leo, ikiwa ni Jumapili ya 17 ya mwaka wa kanisa, tarehe 28 mwezi wa 7. Tunawashukuru wageni wote walioungana nasi kwa misa ya leo. Kwa msaada wote wageni wanaomba kufika kwenye ofisi ya parokia. Tunashukuru wa jumuiya zilizohudumu misa za leo. Mungu awabariki. Zamu wiki ijayo kama ifuatavyo: Legion of Mary katika misa ya kwanza, Liturgy Team katika misa ya pili, YCW katika misa ya tatu, PMC/MYM katika misa ya nne. Tunawashukuru Wakristo wote kwa sadaka, matega na fungu la kumi. Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Tunaomba kuendelea kutoa ahadi zetu za mavuno kupitia kwa paybill yetu ya 7053257 ama kwenye ofisi ya parokia. Jumapili ijayo wanakwaya wa Mtakatifu Peter Claver hawatakuwepo. Hivyo basi YCW watatuongoza katika misa ya tatu, nao PMC na MYM watatuongoza katika misa ya nne. PMC na MYM wanaomba kufika kanisani Jumamosi ijayo tarehe 3 mwezi wa 8 saa 8 mchana kwa matayarisho ya misa hiyo. Leo ikiwa ni Jumapili ya mwisho ya mwezi, tunamshukuru Mungu kwa baraka ya mwezi uliopita. Pewa bahasha za fungu la kumi ambazo tutazirudisha Jumapili ijayo tarehe 4 mwezi wa 8. Baba paroko angependa kuwajulisha wale ambao wangependa kufunga ndoa za jumla, yaani mass wedding, wawasilishe majina yao kwenye ofisi ya parokia. Ndoa hizo zitafungwa mwezi wa 11. Zingine fahamisha Jumapili ijayo na kamati andalizi. Leo tutakuwa na mchango wa pili ili kuwasaidia makatekista. Shirika la Mtakatifu Ana watakuwa na komisheni yao ya wanachama wapya leo katika misa ya 4. Wazazi wa watoto waliobatizwa wanaomba kuchukua kadi za ubatizo kwenye ofisi ya parokia. Mkutano wa kila mwezi wa ICW utafanyika Jumapili ijayo tarehe 4 mwezi wa 8 baada ya misa ya tatu. Mkutano wa Liturgy Team utafanyika Jumapili ijayo tarehe 4 mwezi wa 8 baada ya misa ya pili. Mkutano wa kila mwezi wa CMA utafanyika Jumapili ijayo tarehe 4 mwezi wa 8 baada ya misa ya pili kwenye ukumbi wa Colin Davis. Wote wanaombwa kuhudhuria bila kukosa. St. Mary's Kiserian Youth Group wangependa kualika Wakristo wote katika michezo ya parokia itakayofanyika hapa kanisani tarehe 3 mwezi wa 8 ikiwa ni Jumamosi. Michezo hii itahusisha vikundi vyote vya kanisa. Kauli mbiu ya siku hiyo ni Sports in Evangelization. Viongozi wa vikundi wanaomba kuchukua barua za mwaliko kwenye ofisi ya parokia, na hasa hawa ni vijana wetu ambao waliweza kuzinduliwa juzi, na wanaomba vikundi tuweze kuwashikilia ili waweze kusimama, na hasa wameanza na event ya kwanza, Sports in Evangelization. Congregation Missionary of the Servant of God wametutembelea leo hapa kanisani ili kutangaza kitabu chao Prayer of the Heart ambacho tunaweza kupata Tafakari mafupi ya neno la Mungu, baadhi ya maombi ya uponyaji. Catholic Diocese of Ngong Promise Sacco wanawatangazia kuwa wako na mashamba kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi soma kwenye ubao wa matangazo ama fika kwenye ofisi zao. Pulse of Knowledge MTO wakishirikiana na Vision Empowerment Training Institute wanawatangazia kuwa wanapeana udhamini au scholarship kwenye course mbalimbali. Wale ambao wangependa kujiunga na mpango huu wanakaribishwa kufika hapa kanisani Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 8 kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa maelezo zaidi soma kwenye ubao wa matangazo. Hapa kuna tangazo fupi. Wanakwaya ambao hawakumaliza mafunzo au hawakuhudhuria vikao zote wanaomba kurudi leo saa 8, kwani kutakuwa na mafunzo yao. Pia wanafunzi wa kipaimara wanaomba ya kwamba leo hakutakuwa na mafundisho. Mwisho pia tunamshukuru Father ambaye ametuongoza katika misa ya leo na hasa amejikakamua katika upande wa Kiswahili. Kumbuka ametoka katika Dominican Republic na ameweza kumasta lugha yetu na mtiririko uko safi kabisa, maudhui na tanakali zote. Kama unakula chakula inua mkono juu. Hii ni kusema ya kwamba Father amemasta lugha yetu kabisa. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo ninaomba tumshukuru kwa kumbarikisha. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Mwambie ajue, mwambie ajue, mwambie ajue Bwana Yesu anampenda na sisi tunampenda na Mungu anampenda. Alafu namwambia na Kidominika, makofi mazuri ya Father wetu. Na basi nitaweza kukaribisha Brother Anthony kwa niaba ya Father aweze kupromote kitabu ambacho unatuuzia pale nje. Karibu sana brother.
Mungu ni mwema na kila wakati. Sijui kama naonekana kwa sababu mimi ni mfupi, alafu niko hapa chini, lakini tunafikiria mnasikia sauti, sio? Sawa. Kwa hivyo kama tulivyoambiwa, kuna kile kitabu cha Prayer of the Heart ambacho wamishonari watumishi wa neno tumetembea hapa kwenu leo kupromote. Hatuuzi, tuna promote. Hii ni utume tunafanya. Na hivyo basi tumeambiwa kitabu yetu kinazungumzia kuhusu sala. Sala ya moyo. Ni swali ambalo ningependa kila mmoja wetu ajiulize. Swali ya moyo ni sala gani ile? Ni ile misa tumefanya ama ni ile sala ya rozari ama ni ile novena tunafanya kila siku? Zote ni sala. Lakini sala inamfikia Mwenyezi Mungu ni ile sala ya moyo. Kama ile sala iliyofanywa na yule mtoza ushuru. Wale watu wawili walienda kanisani pale, Farisayo na mtoza ushuru. Mtu ambaye anatambua udhaifu wake kama mwanadamu, kama Mkristo. Sala. Tafakari hiyo ya sala hiyo ya kuponya akili na roho iko kwa hiki kitabu. Tafadhali jichukulie nakala pale nje, brothers uko pale nje kwa 100 tu. Chukua yako, chukulia rafiki, chukulia jirani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana sana.
Makofi mazuri ya brother. Asante sana brother. Na kwa hivyo utapitia pale kuchukua kimoja. Kuna mzee mmoja ambaye ametoka Kimende, amekuja kupromote pia kikundi cha St. Joachim na Ann ambao wanapokelewa katika hii misa inayofuata. Sijui kama yuko miongoni mwetu, tumpatie dakika 2 aweze kupromote pia kikundi cha St. Ann na St. Joachim ambao wanapokelewa misa hii inayokuja. Karibu sana baba, dakika 2.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati na mtu kila wakati. Oh, that's good. Mimi naitwa Stephen Mwaura kutoka upande wa Nairobi Diocese.
Nakuja hapa kuhubiri mambo ya chama cha Watakatifu Anna na Yoakim. Umesikia hiyo? Hao ni wazazi wa Bikira Maria. Pahali wokovu wetu umetoka, si ndio? Sasa kwa hivyo wale wako hapa, Father, asante sana kwa misa nzuri na tumefurahi. Sasa hapa tumekuja kukua sisi ni watu wa Anna na Yoakim. Tunataka, hii ni chama cha maombi tu, si ya biashara. Kama ni ya mtu anakuambia ni ya biashara, si ya biashara, ni maombi tu. Hii chama ilianzishwa kutoka upande wa Ireland ikaenda mpaka Italy 1604. Si unajua ni ya zamani. Kwa hivyo ikaanza 1916 ikaanza kuingia huko upande wa Italy, na hapa Kenya ilianza 1952. Na hivyo wakati huo mnajua ni wakati ule kulikuwa na mambo ya Mau Mau, si ndio? Na hiyo watu walianza hiyo mambo ya chama cha Anne na Yoakim, na wakaomba mpaka hiyo vita ikaenda chini. Ilianza pande wa Tanzania, ikakuja pande wa Nairobi Diocese, sasa tumeingia hapa. Na wale watakuwa karibu, hii ni ya chama cha Bwana na bibi. Yaani ni ya familia, maombi tu ya familia. Mkuwe na mambo ya maombi ya familia. Kwa hivyo mkiwachwa misa hiyo ingine tutaongea mengi mengi kuhusu hii chama. Asante sana. Karibuni.
Thank you. Pia tuko na waseminaristi wetu watasimama tu tuwapigie makofi. Visiting seminarians, naomba tuwapungie mkono, tuwapigie makofi mazuri. Hongereni sana, karibuni sana. So Father, Bosco.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nina furaha, ninashukuru Mungu, also ninashukuru parokia hii kwa St. Mary Kiserian kwa kufungua mlango kwa shirika letu kuja hapa kusherehekea imani na kufanya utume kwa promotion ya kitabu hii. Mimi ninaitwa Father Ramon Julian Rodriguez Guerrero. Jina langu ni mrefu kama mimi. Hapa Kenya mimi nina mwaka moja miezi 9. Ninapenda sana misioni hapa kwa sababu ni misioni ya kwanza kama padri. Ninapenda sana wa Afrika kwa sababu Waafrika wana imani kubwa. So tuna nyumbani kwa formation huko Kibiko Ngong, mlima wa Ngong mpaka Kibiko. Karibu sana, tunapenda wageni kwa sababu wageni ni baraka kutoka kwa Mungu. So Mungu awabariki ukarimu yao na uendelea mbele kwa wito yao. Tunahitaji umani, umani katika familia, umani katika nchi. Sawa sawa. Tusimame. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Muwe na Jumapili njema.
Moyo wangu Bwana uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Moyo wangu Bwana uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Moyo safi, moyo wangu Bwana, uniumbe moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Moyo wangu Bwana, uniumbe moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Moyo safi, moyo wangu Bwana, uniumbe moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Moyo wangu Bwana, uniumbe moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.